Mambo vipi Tanzania? Metro Media TZ, tupo maeneo ya Kigogo Ruanga, na hapa tupo kwenye tawi la Yanga, tawi la Mwananchi. Hivi ndivyo wanachama wa Yanga na mashabiki kindakindaki wa Yanga wanavolala na kuamka na salamu hii kwa furaha, shangwe, ndelemo na lelelelelele na vifijo, au sio bwana? Karibu sana Metro Media TZ, sehemu pekee ambayo itakusogezea habari za michezo na burudani, na sehemu pekee ambapo unaweza kutupata sisi ni kwenda pale kwenye kipande cha YouTube, search Metro Media TZ, subscribe pale, unakuwa mwanafamilia rasmi wa Metro Media TZ. Mimi naitwa DZ Don Davidon aka Mr Newspaper, na leo tutazungumza na wadau mbalimbali wa Yanga, wadau mbalimbali wa Mwananchi, watueleze nini kinaendelea, feelings zao, furaha zao. Na unajua kama unavyojua wananchi sasa hivi wapo kwenye kipindi cha furaha, na hiyo haifichiki, kwa sababu wakilala wanacheka, wakiamka wanacheka, yani furaha takriban misimu minne mfululizo. Na furaha kubwa zaidi ni kuweza kumchapa mtani wao mara tano mfululizo. Oya, hicho sio kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo nitakupa nafasi ya kuwasikia mashabiki wa Yanga, kwa sababu ushapata nafasi hiyo ya kuwasikia mashabiki wa Simba, maneno yao, maelezo yao, lakini leo utapata nafasi ya kuwasikiliza wanachama na mashabiki wa Yanga. Kabla sijaenda huko, nina gazeti hapa la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti hili hapa, na nitakusomea kilichoandikwa kidogo tu kwenye ukurasa wa mbele kabisa. Linasema Hersi apita na Mido wa Simba, ni fundi wa boli kutoka Mali huyu. Huyo ni nani? Bado Engineer Hersi anaendelea kuwa ndoto mbaya sana ya wanasimba kutokana na uwezo wake wa kufanya research ya wachezaji wazuri. Kiukweli sifa apewe kwa namna yoyote, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini huyu bwana sifa apewe, ana jicho la kuona wachezaji wazuri, research yake inafanya kazi vizuri sana. Hakuna kitu kitachokufanya ufanikiwe bila kuweka juhudi. Hivyo basi hakuna uchawi, hakuna nini, hakuna chochote. Unaweza kuwa na timu hafifu ukitegemea na njia nyingine za ovyo, za kuruka ukuta, lakini ukikutana na timu bora, ama kwa hakika utafungwa tu, yani utake usitake utafungwa. Kwa hiyo leo tutapiga story na mashabiki wa Yanga. Okay, wanakwambia kuna msemo unasema mwenzio akinyolewa wewe zako tia maji, lakini inaonekana mpinzani wakati mwenzake ananyolewa yeye akasema nitanyoa hivi hivi, kasahau kwamba nywele zenyewe kipilipili, afu kinyozi anatumia wembe. Balaa lake hayo, maumivu si mchezo. Hii ni zamu ya Yanga, na nimesema leo nitazungumza na mashabiki wa Yanga, tutapiga nao story, watatuambia furaha yao, nini kinaendelea kwenye msimu huo wa katikati ya mapumziko hapa katikati, usajili umekaaje, story zimekuwa nyingi. Mimi nitaanza na huyu Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Hebu tuambie kuhusu Shabalala.
Kwanza kwa jina naitwa Ibrahim Rashidi Saidi Mpwelera, maarufu Chinga Boy.
Chinga boy.
Mpwelera kutoka hapo kusini hapo kama kawaida. Si mambo ya Young African. Kwanza ukitaja Yanga kwa nchi sasa hivi, yani watu wanalia sana. Yani umetaja jitu moja kubwa sana.
Hatari.
Maana Simba sasa hivi amegeuka ni mtoto wa paka. Anafugwa tu sasa hivi, anapewa tonge la ugali, anakula, hana hata hatuna shida naye. Kwa hiyo nasema hivi, Shabalala tunao uwezo kwa sababu sisi GSM ni dude moja kubwa sana.
Ndio.
Ukitaja GSM huwa kuna watu wao wanalia kwa sababu GSM ni dude kubwa sana, linawaumiza sana upande wa pili. Wenyewe wanaliombea balaa kila siku, lakini Mungu anaendelea kumlinda hilo jitu linaloitwa GSM. Kwa hiyo sisi kama Da Yanga African kumchukua Shabalala kwetu ni kama vitu vya kawaida kabisa kwetu.
Ndio.
Kwanza tuna uwezo wa kumchukua tukamhifadhi pale, akawa amekaa benchi anakula tu mshahara wake. Uwezo wote tunao, kwa sababu sisi pale tuna konki, misumari yote tunayo, tunapiga tu kushoto, ukienda namba 10 ukija namba 1.
Kabisa.
Wenyewe huyo Jigi Jigiala wenyewe wanamuombea dua aondoke, lakini tunawaambia hivi, Yanga kaondoka Mayele. Kuna watu walikuwa wanaomba watu wa Simba dua aondoke Mayele, aondoke Nabi, na kwa uwezo Nabi kaondoka, Mayele kaondoka. Kuondoka wao vimekuja vyuma, Wanapigwa hao wanyama mpaka sasa hivi wamevurugwa, hawaelewi. Sasa hivi wanalia na GSM. GSM sasa hivi wanamuona kama ni mdudu mmoja anayefanana na tembo. Maana yake kwamba hakuna kichaka kinachomshinda yeye, anavuruga tu. Na nasema hivi, wanyama wataendelea kulia sana kwa sababu jinsi wao wanahangaika na Mangungu, sisi tunahangaika na usajili. Kwa hiyo watu wawili tofauti, wao wanahangaika na Mangungu wao, sisi tunawaambia waendelee na Mangungu, sisi tunaendelea kusajili, alafu vyuma vinakuja. Safari hii mfumo kuanzia 2025 26 ligi ikishaanza, tuna uwezo wa kupiga kwanza nje ndani kama kawaida. Sasa taarifa zao kwamba wajiandae na goli 7. Zile 5 zile tumechoka, tumeshamwambia GSM tunawapiga goli 7, alafu kinachofuata kwanza sasa hivi makombe ya ndani yote 31 tunayo sisi. Kwa hiyo hatuna nzuka tena na makombe ya ndani watu wa Yanga. Tunaona sasa hivi tuko mbali.
Labda nichangie kidogo hapo.
Tunachohitaji
Maki umeuliza vipi Shabalala, ujua Shabalala.
Yaani maana yangu ni kwamba Shabalala mmemhitaji kwamba mna mapungufu ya mchezaji kama Shabalala na mnamuona Shabalala kuweza kufiti, yani kufiti kwenye first 11, atapata nafasi kwenye first 11 Shabalala.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ni mdau wa mpira.
Ndio.
Da Yanga Afrika. Lakini ninavyoongelea mpira, wewe unaongelea mpira kwa ukubwa wake. Ukitaja namba 3 wazawa. Yaani namba 3 wazawa, Shabalala namba 1. Anafuata yule mtoto wa Azamu yule anaitwa nani? Na mtoto mmoja anacheza Azamu pale. Kwa namba 3 hizo kwa wazawa wako vizuri. Ukija namba 6 wazawa, Kagoma huwezi kumtoa.
Ndio kabisa.
Kwa mtu anayejua mpira, huwezi kumtoa Kagoma. Ukija namba 10 wazawa, huwezi kumtoa Feitoto. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kwenye namba hizo ambazo nimekutajia, Shabalala anafiti kucheza Yanga. Anafiti vizuri kabisa.
Kwa hiyo tumuone kwenye first 11.
Yaani amekuja sehemu sahihi.
Amekuja tayari?
Sisi watu wa Yanga wenyewe wa ndani tunajua Shabalala ameshawaaga. Ameshaaga.
Sisi amini Yanga, amini Simba. Simba kuagwa na Shabalala, amini kumwaga Shabalala. Tayari tunajua washaachana naye. Lakini kwenda Yanga hilo halijasikika wala muda alisikia. Kwa hiyo tayari.
Kwenda Yanga pigia tiki. Pigia tiki. Yule Janki kwa kweli kwenye namba 3 kwa wazao wa Tanzania anaitendea haki.
Alafu jingine labda, ndugu mtangazaji, jingine kwa kukupa faida zaidi.
Anaitendea haki kabisa.
Sisi Yanga tumemchukua Shabalala kama ulivyotanguliza neno la kwanza kwamba hatujamchukua kwa sababu kwamba tumezidiwa namba yake, hatunaye mtu mwingine wa kuweza kufiti kwenye namba yake, no. Isipokuwa sisi kwanza, kitu cha kwanza, wanyama wajeuri. Sasa kama wajeuri, sisi safari tumeamua kuwaonesha na sisi kama da Young African, sisi wajeuri kuliko wao. Tunachukua majembe yao kama kuwakomesha tu, kwa sababu uwezo sisi tunao. Tunavyo vifaa vinavyofanana na Shabalala. Shabalala ni mchezaji mzuri kweli, na sisi tunao pia namba zilizokuwa zinacheza kabla ya Shabalala. Tumechukua hayo makombe yote 31, Shabalala alikuwa hayupo, yuko upande wa pili.
Hivi hiyo namba samani, hiyo namba ya Shabalala hivi anacheza ni Boka eh?
Sasa hivi achana na hiyo mashine hiyo. Hiyo kitaja Shedra Boka, yani beki ya Simba ilikuwa mtu 4, lakini kapasua hapo hapo na akapata goli. Achana nayo hiyo kitu. Wenyewe ukiwaambia hivyo wanyama wao wananungunika na wanalia. Kwa hiyo usitaje mashine kama hizo. Sio wenyewe Boka nga, yani anatisha.
Boka Bokanga.
Yani sijui tuchukue wachezaji wa Simba 4 kwa mtu mmoja tu au
Mimi nilikuwa namuita miguu mirefu.
Wewe unamuita? Subiri.
Miguu mirefu, miguu ya mbuni.
Miguu ya mbuni.
Maki ukiangalia mguu wake ule. Yaani kipande kama hapa. Bana parefu.
Bana Boka Bokanga. Ili jina nimelipatia hapa hapa, miguu ya mbuni. Yule bwana anakimbia mpaka anaacha mpira.
Kabisa, akiwa kapitiza uwanja.
Sasa
Sasa tunamletea mtu ambaye yani lazima abadilishane, si unajua binadamu kuna kuumwa, kuna kupata dharura nyingine yoyote ile.
ndio.
Kwa hiyo kitokea dharura, akipata dharura Boka miguu ya mbuni, Shabalala anafiti. Akipata Shabalala dharura, Boka anaendelea. Kwa hiyo Shabalala amekuja sehemu sahihi. Shabalala ni mchezaji mzuri, kaja kwenye timu mzuri, kaja kwenye kocha mzuri, kaja kwenye uwekezaji mzuri, kaja kwenye uongozi mzuri, atacheza vizuri.